Karibu katika somo la leo linasema kuweka wakfu makuhani na mavazi yao kwa utukufu wa Mungu, kutoka 28, 27 na 39. Bezaleli, Oholiabu na wasaidizi wote waliotaka kumfanyia kazi Bwana kwa sadaka ya talanta na muda wao waliendelea kujenga, wengine kuchambua nyuzi mbalimbali ya ngozi, wengine kuweka rangi kwenye kitani, wengine walikuwa wakitazama na kuuliza maswali ya kinachoendelea, huku wengine wakisaidia. Huenda Musa alijibu maswali mengi yahusuyo mpango wa wokovu wakati ujenzi unaendelea. Hakukuwa na magazeti na redio, ila habari za hekalu na ujenzi wake zilienea kwa kile kilichokuwa kinaendelea katika mahali patakatifu kama hapa. Kazi inabidi ifanywe kwa utaratibu, mipango na kichwa. Kupiga makelele ovyo, mazungumzo yasiyofaa na hata mawazo mabaya vinaleta hatari. Na hata leo tunapoenda kanisani kwenye nyumba ya ibada, tuepuke kupiga kelele na kujifanyia mambo yetu. Kanisa ni chombo kiteule kitakatifu kilichopewa utume wa kuhubiri habari njema za Mungu na ufalme wake unaokuja karibuni. Mungu anatoa kipaumbele kwa kanisa lake. Tunapokuwa kanisani, yatupasa tuwe kimya na tuje tumevaa kwa heshima. Kuchelewa kanisani na kuwa na mawazo mengine wakati wa ibada ni dhambi. Kuna kitabu kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5 sura ya 55 imeelezea vizuri mwenendo tunaopasa kuwa nao kanisani. Kama kuna kitabu hiki tuandikie, tukutumie nakala ya Kiswahili, ila ya Kiingereza ipo bure mtandaoni. Ilimchukua injinia au mhandisi Bezaleli miezi 6 kufanya shughuli ya patakatifu. Alikuwa amefanya kazi njema na hata kushona nguo za makuhani. Pengine Musa alimpongeza kwa kazi njema aliyofanya jangwani kwa ajili ya patakatifu. Waliweka zile fanicha. Musa aliweka zile mbao mbili na amri 10 mwenyewe. Kila kitu kikawa kwenye mpangilio, na hafla watu wakiendelea kutazama waliona wingu lililokuwa na utukufu wa Mungu. Watu wakafurahia walipojua kwamba Mungu alikuwa pamoja nao na amependezwa na kazi walioifanya. Furaha ya Mungu ndiyo nguvu yetu. Usiku hekalu au hema la kukutania lilionekana linang'aa kwa ule mwanga wa moto. Wingu lile lilitoa joto la jangwa pia na moto vilipunguza baridi jangwani. Mungu ni mpaji wa mahitaji ya watu wake wote, na yeyote aliyekuwa na huzuni au shida akiliona wingu alifarijika. Walikuwa na taa na kiyoyozi wasivyolipia. Baada ya wiki chache, Haruni na watoto wake wanne wa kiume walifanyiwa huduma ya kuwekwa wakfu ili watumike kwenye hekalu. Kila mtu alialikwa. Wakaona watu sita, Musa, Haruni, Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari wakiingia wakiwa wamevaa kaptura. Musa akachukua maji na kuwaosha wale watano, wa kuwatayarisha kwa huduma takatifu mbele ya Bwana kwenye hema. Kisha Musa akamvika Haruni nguo zake zilizoonekana maridadi sana kwa mshono na rangi ya bluu, zambarau, nyekundu na dhahabu, kama vile pazia za hekalu zilivyokuwa bluu ikisimamia sheria ya Mungu, nyekundu rangi ya dhambi, zambarau mchanganyiko wa bluu na nyekundu ikisimamia rehema, na manjano ya dhahabu ikisimamia haki. Kwenye kifua chake Haruni alivalishwa naivera ikiwa na vito vya mawe 12 yaliyong'aa na kuandikwa majina ya makabila ya Israeli kwenye mabega yake. Kulikuwa na mawe mawili ambayo kila moja lilikuwa na majina ya makabila 6 ya Israeli, akikumbusha kwamba anabeba mzigo au dhambi za Israeli mabegani na moyoni mwake. Musa akaweka ukosi wa rangi ya dhahabu kwenye kichwa cha Haruni wenye maneno mtakatifu Bwana. Haruni alipaswa kuwakilisha utakatifu bila ya kueleza kila kipande cha vazi ya kila kitu kilimwakilisha Kristo. Je, mavazi yetu yanamwakilisha nani? Mavazi haya yanakusudiwa kuleta umakini na utukufu kwa wale walioyavaa, lakini badala yake kuleta utukufu kwa Mungu. Je, viongozi wa kidini leo lazima wavae mavazi ya kifahari yaliyopambwa kwa dhahabu na vito kama siku zile? Vazi zuri kupita yote ni vazi la haki ya Kristo. Haruni pia alikuwa na mawe mawili kushoto na kulia kwenye mabega yaliyoitwa Urimu na Thumimu, ambayo yalikuwa herufi za alfabeti ya Kiebrania ya kwanza na ya mwisho. Haya yalitumika kutoa majibu kwa mashauri. Endapo jiwe la kulia kwa bega likitoa mwanga, jambo hilo limekubaliwa na Mungu. Likiwa halijakubaliwa, basi jiwe la kushoto lilikuwa na kivuli. Nguo za Haruni pia zilishonewa njuga za dhahabu, ili aingiapo na atokapo sauti yake itasikika. Endapo atakuja kwenye hema bila kuvaa ile nguo angekufa. Haya yakiendelea, Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari walikuwa wamesimama wakiangalia, na mwishowe ikawa zamu yao kuvikwa nguo. Hazikuwa kama za baba yao, bali zilikuwa nzuri na za utukufu. Kisha akaletwa ng'ombe kwao wakiwa wamesimama, na Haruni na vijana wake wakawekwa mikono yao juu ya kichwa cha ng'ombe huyu wakiungama dhambi zao, na Musa akamchinja mnyama huyo na kunyunyizia damu kwenye madhabahu. Kisha kondoo aliletwa na Haruni na watoto wake wakaweka mikono yao juu ya kichwa chake na akachinjwa na damu yake ikanyunyizwa kwenye madhabahu. Kisha kondoo mwingine ana wa kujiweka wakfu akaletwa na makuhani hawa watano wakaweka mikono yao kwa mnyama huyo wakiwakilisha kuweka dhambi zao. Ila safari hii badala ya kunyunyizia damu yake kwenye madhabahu, Musa aliweka damu hii kwenye ncha ya sikio, kidole gumba cha mkono na kidole kikubwa cha mkono wa kulia wa Haruni. Kisha akaenda kwa wale vijana wanne na kufanya vile vile kwenye sikio, kidole gumba na kidole gumba cha mguu wa kulia. Damu kwenye sikio ya kulia kumaanisha wasisikie uovu wowote, bali waweke mawazo yao kuwa safi na wakfu. Damu kwenye kidole gumba waliwakilisha kutumia mikono yao kufanya mambo matakatifu yasiyo maovu na kusaidia maskini, yatima na wajane na kujenga ufalme wa Mungu. Damu kwenye kidole kikubwa cha mkono wa kulia ilisimamia kwenda katika njia za haki, kufuata amri za Mungu na kutong'ang'ana katika uovu ambapo Mungu hakutaka waende. Kwa kifupi, huduma hii ilikuwa ya kuwaweka wakfu au utakatifu kwa Mungu na kazi yake takatifu aliyotaka waifanye. Hata si leo tunapaswa kuwekwa wakfu na damu ya Yesu, masikio, vidole na miguu yetu, ili tuweze yaliyo mema na matakatifu. Tufanye mema na twende katika njia za haki za Mwenyezi Mungu. Hata siku hizi watumishi wa Mungu na nyumba ya ibada huwekwa wakfu. Watumishi wa Mungu wanapaswa kuheshimiwa kwa vile wanamwakilisha Mungu na hekalu linawakilisha nyumba ya Mungu hapa duniani. Si mahala pa kupiga usingizi kama tupo hotelini au kusengenyana na kuleta mazungumzo baada ya habari. Ni mahali pa kutulia na kuabudu. Ombi. Baba, nisaidie kujua kwamba sijafika nyumbani bado na kwamba mimi ni mgeni na msafiri hapa duniani. Unikomboe kutoka katika udanganyifu na kutembea njia pana wakati na kutumikia. Naomba uniweke wakfu kwa kazi yako na kunisaidia kuwa na nia ya mbinguni iliyo yenye manufaa kwako na wanadamu pia. Mmepewa akili ili muweze kuelewa jinsi ya kufanya kazi. Mmepewa macho ili muweze kuwa makini katika kuzitambua fursa mlizopewa na Mungu. Masikio yenu yasikilize maagizo ya Mungu. Magoti yenu yanapaswa kupigwa mara tatu kwa siku katika maombi yanayotoka moyoni. Miguu yenu na itembee katika njia ya amri za Mungu. Maswali: ni watoto gani wa Haruni waliwekwa wakfu? Damu sikioni ilimaanisha nini? Kwa nini ni muhimu tuwaheshimu watumishi wa Mungu? Mambo gani hatupaswi kufanya tukiwa kwenye ibada?
Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.